Anaenda kwenye ustawi wa jamii. Bana, huyu mwanamke au huyu mwanaume ananyanyasa moja mbili tatu nne tano. Serikali pale ndio inasimama. Kwa serikali italaumika tu baada ya kupewa malalamiko alafu hawakutekeleza malalamiko yale. Lakini kama muhusika hajapeleka pale, serikali haiwezi kujua.
Kwa upande wa serikali hakuna lawama. Vipi kwenye swala zima la viongozi wa dini? Maana hawa Watanzania ambao wanapitia hizi changamoto tukuta wana imani fulani. Je, viongozi wa dini wafanye nini ili kuhakikisha hili swala linafikia ukomo na linaisha kabisa?
Hili ni kwamba viongozi wa dini kwanza na wana jukumu zito, kwa sababu wao ndio wanatuongoza sisi, wao ndio wanatupa maelekezo ambayo tunataka tuyafate. Yaani jukumu la viongozi wa dini kwanza ni kubwa sana, lakini sasa unajua unaposema kaka, ukishasema shikamoo, mtu kama hajaitikia marahaba huwezi kumlazimisha. Kwa viongozi wa dini inawezekana wanasema.